Je, ulisikiliza JamboKenya?
Kwenye laini ninaye John Orindi kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. John Orindi akiwa ni Director Corporate Affairs. Hujambo John?
Jambo Ateya, habari ya asubuhi.
Kuzuri huku tu, ila tu kuendelea kupambana na corona.
Kwa kweli hii corona imetupata kwa njia mbaya kabisa.
Na lazima tujilinde tu.
Lazima tujilinde, tukae safe. Kila Mkenya atekeleze wajibu yake.
Yes. Tuingie pale darasani kwenye chuo kikuu. Nyinyi kama UON, na maanake ukizungumza pia vyuo vyote vimeathirika hivyo.
Ndio. Naam.
COVID-19 imeathiri vipi shughuli nzima katika chuo cha Nairobi?
Naam. Kwa kweli Ateya, tangu hii visa vya COVID-19 izuke hapa Kenya, vya masomo kila pahali imeathirika, kuanzia primary hadi vyuo vikuu. Sisi kama University of Nairobi tuliwahi kufunga tarehe 19 Machi, kwa maana serikali ilitoa amri ya kwamba mkutano yoyote haifai kufanyika. So na kunajua darasa inahusisha watu, inahusisha watu wengi.
Yes.
So vile tulifanya ni tukaamuru watoto waende nyumbani wakae na wazazi wao. Lakini baada ya hiyo tulifanya mkakati kuendelea kuona kwamba masomo lazima iendelee, kwa maana hatujui hii COVID-19 itaisha wakati gani.
Okay.
Kama institution tunaendelea kulipa walimu na kufanya kazi yote na wanakaa nyumbani. Lakini kwa sasa hivi njia ya teknolojia inaweza tunaweza kufanya vitu tukiwa mbalimbali. So tukaamua kwamba tutafanya mbinu ya kufanya ile kitu inaitwa online learning. So hiyo ndio tunapambana nayo sasa hivi. Tumeanza kidogo kidogo. Classes zingine zimeanza, postgraduate tulianza mara moja, na hivi wiki hii tulikuwa tumeanzisha undergraduate programs ziendelee.
Wakati John unazungumzia online, tumeona kwamba licha ya waziri wa elimu kusema kwamba watoto wako nyumbani, wengine wanasoma kupitia redio, runinga na mitandao, kuna wengi wamejitokeza kusema nani alikuambia kwamba kuna mtandao, kuna bundles, kuna internet kila mahali? Nyinyi kama vyuo vikuu, wanafunzi wenu wanaweza wakajimudu?
Ya, ni ina changamoto mingi, online learning ina changamoto nyingi, lakini lazima tuendelee na kuona tunatatua hizo changamoto namna gani. Kwa maana kuna wanafunzi wanasema kwao pahali wanapokaa huko nyumbani hawapati network ya kutosha.
Yeah.
Wengine pia wanasema wanatoka kwa familia ambayo hawajabarikiwa sana, kwa maana wako na shida za kupata bundles ya kufanya masomo. Wengine pia wanalalamika hawana smartphone ama kompyuta, mitambo ambayo wanaweza kutumia kupata learning moja kwa moja. Basi ile kitu tumejaribu kufanya kama University of Nairobi, tumefanya agreement na kampuni za kutoa mawasiliano hapa nyumbani. Tumeongea na Safaricom, tumeongea tumefikia agreement na Telecom Kenya ili tupate bundles ambayo iko affordable kidogo, na hizo bundles tutakuwa tunatumia watoto wetu, wanafunzi wetu kwa simu zao ili waweze kupata hii masomo ya online learning.
Aha. Alafu nakuuliza, wajua kwamba kumekuwa na wale wanafunzi, pengine kuna wale ambao semester ndio ilikuwa inaisha wanamaliza na kadhalika.
Yeah, so yes.
Sijui nyinyi mtakuwa na mikakati ipi? Kwa mfano tuseme tu punde tu hali hii itakaporejea kawaida, kuna vile ambavyo nyinyi tayari mshajipanga kuhusiana na, maanake unajua kuna utapata vyuo maandamano yameanza, tulikuwa tunamaliza semester, wamesema tena tulipe, wamesema tufanye nini?
Ndio, hizo vitu ndio tunajaribu kusuluhisha.
Ehe.
Manake kuna wanafunzi ambao walikuwa wamebakisha wiki 2 tu, kuna wengine walikuwa wamebakisha wiki 4, kuna wengine walikuwa wamebakisha wiki 7. So that's why tunajaribu ili wale ambao wamebakisha wiki 2, wiki 4 waendelee na masomo yao. Alafu kuna pia tunafanya makakati na professional institution ili tuone kama tunaweza fanya hata online examinations ziwe acceptable ili wanafunzi wamalize on time, waendelee na shughuli yao ya kutafuta kazi na kufanya kazi na kujenga nchi.
Aha.
Tunajua kuna wengine ambayo hawatapata nafasi ya Masomo ya online kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Hao wengine tunasema wakirudi tutawapatia nafasi kuendelea na masomo yao pale waliwacha. Because huwezi lazimisha mtu, hii ni choice.
Aha.
What we are doing, we are giving them a choice. Tunawapatia nafasi ile ambayo yule mtu ambaye anaweza pata nafasi ya kusoma asipoteze wakati, aendelee na masomo yake. Ndio.
Juzi tu pengine tu nataka jambo hili, sijui kama pengine una ujumbe wa kutosha. Vyuo vyetu vimetajwa kwamba vinaweza vikakuwa ngome muhimu katika utafiti na kuchangia pakubwa. Maanake unajua wakati virusi vya corona vimetokea, watu wakaanza kusema kwamba lazima tu invest ndani ya research na kadhalika.
Yes.
Sijui chuo kikuu cha Nairobi jambo hili mnaliona vipi?
Ndio. Ndio. Hiyo jambo tumelichukua kwa njia mwafaka kabisa. Tunajua kuna universities wanafanya utafiti mbalimbali kama sisi. Hata kabla ya corona tulikuwa tunaendelea na University of Nairobi Kenya Africa Kenya Vaccine Research Institute iko hapa University of Nairobi College of Health Science, inaitwa KAVI, ambayo inasimamiwa na profesa maarufu Profesa Omu Wanzala, ambayo unajua wamekuwa wakishiriki ku develop vaccine ya Ebola na hizo zingine. Kwa wakati huu wanaendelea kutafuta vaccine ile inaweza kusaidia wananchi kuikinga COVID-19. Lakini pia tume engineers pia wanaendelea kutafuta teknolojia ile wanaweza kupata ya kusaidia wanakupatia wagonjwa nafuu. Kama saa hii University of Nairobi kushirikiana na University of Cambridge London, tuko we are at advanced stage, tuko karibu kutoa ile kitu inaitwa oxygen concentrator. Unajua wakati mgonjwa anaendelea kupumua, anahitaji mgonjwa wa COVID-19 anafaa kusaidiwa na mashini ya kupumua, na hiyo oxygen pia inatakikana kwa njia. So uliona University of Kenyatta University walitoa ile kitu inaitwa what we call it
Ventilator. Ilikuwa ni ventilator.
Ni ventilator.
Yes.
So University of Nairobi tunatoa ile kitu inaitwa oxygen concentrator ambayo pia ni mitambo inaunganishwa na hizi zingine ili mgonjwa aweze kupata nafasi ya kubreathe, kwa sababu oxygen inatakikana sana. Na pia kuna vitu mbalimbali tunajaribu kutoa. Kuna mask maalum ya health service workers ambayo inatumia glass na cover face yote. Hiyo tuko karibu kutoa, tutatoa habari hivi karibuni. We are looking for licenses for manufacturing because maana sisi tuna develop teknolojia lakini hatuna industry ya kutoa, so tunatafuta industries ambaye wanaweza ku produce hizo vifaa.
Niseme John, asante sana kuweza kujua kwamba maanake kuna wazazi wengi ambao wako na watoto ya chuo kikuu cha Nairobi na pengine pia na washangaa itakuwa namna gani, lakini kama mnashughulikia wanafunzi wenu hata wakiwa nyumbani, hili ni jambo la kutia moyo.
Tunataka kuomba wazazi waendelee kusupport watoto. Tunajua tuko kuna changamoto mbalimbali, lakini wajaribu wasaidie watoto kwa njia ambayo wanaweza, hata kama ni kuwanunulia smartphones. Sisi kwa upande wetu tulijaribu kupatia wanafunzi bundles ndio waendelee na masomo yao.
Asante sana.
Asante, shukrani.
Huyo ni John Orindi akiwa ndio Director Corporate Affairs ndani ya UON, ukipenda chuo kikuu cha Nairobi.